Na sijajua vizuri, maana ilikuwa kila ikifika jioni saa 12 Mungu anaenda kutembelea bustani ya Eden. Alikuwa anaenda kuwatia nguvu, alikuwa anaenda kuwaongezea ufahamu, alikuwa anaenda kuwafungua uelewa. Kwa kila inapoitwa leo, mtu akiamka asubuhi ikifika saa 12 ule ufahamu aliopewa siku ya leo unakuwa hauna kazi tena. Kwa inabidi Mungu aende akatembelee, alafu akitembelea anaongeza ule ufahamu, akiongeza ule ufahamu kwa ajili ya kesho, ili kesho akiamka ailime bustani sawasawa, aonyeshe makazi ambavyo anaweka sawasawa, kwa kuwa alikuwepo mmoja, lakini alipigwa usingizi wakati anataka achukuliwe ubavu wake ili amtengeneze mtu mwingine ambaye ni wa kufanana na yeye. Sasa maandiko yanaeleza Adamu alipoamka, ufahamu wake huo mwanadamu akawa na ufahamu mkubwa sana, kwa sababu jioni ya jana Mungu alimtembelea. Huyo ni mtu ambaye hajafanywa na Mungu peke yake, amefanywa na Mungu Baba, akafanywa na Mungu Mwana, akafanywa na Mungu Roho.